We set standards.
Huhali gani mfuatiliaji wa Qsports, na hii ni Qsports ya QTV, meza pekee ya kimichezo ambayo inakuletea taarifa mbalimbali kunako dunia ya kimichezo. Na leo tunayo taarifa kutoka kwake FARUK SHIKHALO, nyota wa Kenya aliyekuwa anakipiga kunako klabu ya KMC na ushiriki ligi kuu Tanzania bara NBC, nafasi ya goalkeeper. Ameweza kutimkia kunako klabu ya Mtibwa Sugar baada ya kuachana na vijana wa manispaa ya Kinondoni. Tunaelewa Mtibwa Sugar aliachana na Jeremia Kisubi aliyetimkia kunako Polisi Tanzania. Na hapa mezani kwangu leo siko peke yangu, niko na mwenzangu Kudra Kaiser. Tutakwenda kuchambua taarifa hii kwa undani kidogo. Bwana Kudra, mambo vipi?
Fresh kabisa, uzima upo.
Uzima upo kabisa. Tunaona FARUK SHIKHALO ameenda pale Mtibwa, na tukiangazia katika msimu uliopita Mtibwa ni moja kati ya timu ambayo imesalia ligi kuu kwa kusuasua sana. Je, unafikiri Faruku anaenda kuongeza nini pale Mtibwa kunako chuma tatu zile au malango matatu pale golini?
Tunafahamu uwezo wa FARUK SHIKHALO kwa sababu since alipokuwa Yanga tumemfahamu FARUK SHIKHALO kupitia Yanga, na hizo hivyo klabu nyingine zote zisingemfahamu FARUK SHIKHALO bila Yanga kumchukua kule alipokuwepo na kuja Tanzania, na akafanya mambo makubwa sana, na ikapelekea mpaka klabu ya KMC kumchukua naye aje pale asaidiane na Juma Kaseja katika ile milingoti mitatu.
Ndio.
Na uwezo wa FARUK SHIKHALO ni mkubwa sana, na kwa Mtibwa Sugar msimu uliopita kwa matokeo ambayo walikuwa wanayapata ilikuwa ni vigumu sana klabu kama Mtibwa Sugar kutosajili mtu kwenye eneo la golini.
Ndio. Ndio.
Tunafahamu golini ni sehemu ambayo inategemewa zaidi endapo safu ya ushambuliaji itaharibika, viungo na mabeki pia wakishafanya vibaya, tunategemea kipa ndio mtu pekee ambaye anaweza akaja kutusaidia sisi hapa. Ndio maana kuna makipa wengine ambao, ndio maana kuna makipa ambao wanategemewa zaidi hapa nchini na wamekuwa wanafanya vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Na kwa Mtibwa Sugar kumsajili FARUK SHIKHALO ni hatua kubwa sana, na FARUK SHIKHALO ni kipa mkubwa sana, kipa mzuri sana. Kwa hiyo tutarajie makubwa sana kutokea kwake.
Lakini huoni kama hii kumuondoa Kisubi pale Mtibwa na kuelekea Polisi Tanzania, huoni kama hii ni kasoro kwa combination ya timu au kwa kocha? Kwa sababu Kisubi ameelekea Polisi Tanzania na magoli yalikuwa anaingia mengi golini. Unategemea nini Kisubi kuwepo Polisi Tanzania?
Jeremia Kisubi kuwepo Polisi Tanzania si issue kubwa sana, kwa sababu Polisi Tanzania ni timu nzuri sana, tunafahamu mpira wao, na swala la mchezaji kutokea timu fulani na kwenda timu fulani kwa matarajio ya kitu fulani ni swala la kawaida sana.
Ndio.
Pengine Polisi Tanzania wameona Jeremia Kisubi ataweza kufiti katika eneo hili, na Mtibwa Sugar ameona huyu kwa vitu ambavyo vimefanya hawezi akatufiti, lazima tumuongeze mtu mwingine, tumtoe huyu tumweke mtu mwingine.
Ndio. Ndio.
Ama pia mfuko umetumika, kwa sababu kila mchezaji anahitaji pesa. Swala la Kisubi kutoka pale kwenda timu nyingine kwamba kuna pesa imetumika mpaka kwenda timu nyingine, pengine dau lilikuwa ni kubwa sana, akaamua bora niondoke kuliko kuendelea kubaki hapa.
Ndio.
Kwa hiyo chochote kinawezekana.
Huoni hii kama ina madhara kwa KMC kubaki na mkongwe ambaye tunaelewa mpira physically miaka ikishaenda kidogo inakuwa ni ngumu kuperform kwenye performance yako vizuri?
Kuna msemo unasema kwamba mchezaji umri unavyozidi kwenda ndipo uwezo unazidi kuongezeka.
Wewe unaamini kunako huo msemo?
Naamini hicho kitu, ndio maana hata kuna mtu kama Cristiano Ronaldo mpaka leo hii bado ana kitimba. Kuna kipa kama Buffon mpaka leo hii bado ana nini.
Yeah. Anaonyesha uwezo wake.
Sasa kwa hiyo umri ni namba tu. Mpira ni mazoezi. Kwa hiyo tufanye mazoezi, pengine kwa sababu amefanyia makubwa timu ya taifa, amefanyia makubwa Yanga. Kwa hiyo acha tuone kitu gani kile kitaendelea.
Mimi ni kushukuru Kudra Kaiser.
Basi shukrani sana.
Mimi naitwa The Brain Kid na hii ndiyo ilikuwa meza ya kimichezo ya Qsports. Mimi niweze kukushukuru na shukurani zangu kubwa sana ziende kwa producer wangu Much More. Bye bye. Endelea kuwa nasi na kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii.